I'm here to answer some questions. Nisikuwa wengine walikuwa wananiuliza. Some few fans na mama mwingine amejijua. Ni mama mwingine amebadilika mwili yake na mafuta na akona kitu samu ya here mweusi kama matako ya nguruwe. Hakuna kitu hapa. Ni mama mweupe, sitaita jina ya mtu. Ni mama mweupe confuse na hakuna kitu hapa na mweusi kama matako ya nguruwe. Na nilisikia waliniuliza ati mimi nafanya kazi saa ngapi? Sikujui, unijui, hujui nilisomea wapi, primary nimesomea wapi, high school nimesomea wapi, college nimesomea wapi, criminology nimesomea wapi, na niko nimefanya na nipitia njia gani kupata kazi, hujui tuko wangapi, hujui mama yangu, wewe haukuniajiri, wewe sio William Ruto ameniajiri. Unaniuliza swali mjinga kama hiyo kama nani? Let me start from there. Sasa hata sasa nikivamia huyu mama nimwambie yeye ni mjinga. Eh? Mimi ni mbaya kweli? Swali kama hiyo mtu anakuuliza kama nani? Yaani anaona hadi wivu na video ambayo na post kila mara. Ananiuliza nafanya kazi saa ngapi? Who are you? Are you my family member? You know, kuna vitu zingine hufai hata kuingililia. Ati unaniuliza nafanya kazi saa ngapi? Hiyo swali ya kuuliza, hiyo ndio ulize watu wa kwenu. Eh. Ati hiyo mtu pia ananiambia ni kuna respect. Respect ya shenzi. Hiyo ni respect ya kishuzi. Kitu kama hiyo siwezi kubali mtu aniulize kitu ujinga kama hiyo. Mtu ajui venye unakula. Mtu ajui unalipwa pesa ngapi per month. Mtu ajui nimesomea wapi na nani amenisomesha. Alafu nakuja naleta mapua yake kama sufuria ya nyolbera ambayo inapikwa githeri, inapikiwa githeri na masikio kama gas cylinder. Unauliza swali kama hiyo. Sasa nikujibu aje? Swali kama hiyo enda ulize mama yako, wazazi wako na watoto wako na bwana yako ambaye mliachana na yeye. I think nimekujibu. Mimi sitaki mchezo. Huwezi niulize swali ya kishuzi kama hiyo unataka nikujibu aje? Hiyo nimemaliza. I'm coming. Mimi I insult everyone. Ukifanya makosa na kuambia ukweli. Ukifanya vizuri na kuambia ukweli, hapo umefanya, umegonga ndipo. Ndola alifanya kazi nzuri sana. Dave amefanya kazi nzuri sana. Apostle Joshua au watu wamefanya kazi vizuri kabisa. Hapo siwezi sema wamefanya kazi mbaya. Mtu ambaye akifanya kazi nzuri lazima umpraise. Wambua anafanya kazi nzuri sana pale kwa Sina Dave. Sitaki mtu ambaye ana kazi yake ni kuongea mingi na kuna kitu anasaidia. Ongea kama Wambua unasaidia. Wambua anaongea mingi lakini anasaidia. Sasa wewe ukiongea mingi na kuna kitu unasaidia, unataka nikupraise aje? Hiyo ni mongoloid. Hiyo kitu kama hiyo hatuwezi kubali. There is a girl here at Director Jay's studio. Huyu msichana amenibo. Wacha nikwambie tu kweli. Huyu msichana amenibo na amenibo na amenibo zaidi. Msichana anahema kama gurudumu. Anahema kama Honda. Ha? Msichana anahema. Ai, Junior, Kevin, Kevo, kwani kuna asma? Jay, nakwambia leo, huyu msichana atakupea shida kubwa sana kwa hii studio yako. Tafuta mbinu. Tafuta mbinu yoyote. Kama hana transport, tumpe transport, tumchangie nyumbani kwao. Aende akae huko. Huyu msichana anahema. Hana nguvu. Hata kushika tu mguu ya mtu analia. Kushika tu mtu amesaidia mtu amemsaidia kushika huyo mtu analia. Alafu nataka niseme ni anafanya kazi. Mtu kama huyu mnataka kuniambia anafanya kazi gani sasa? Mtu anahema, hata nyinyi mumeona. Nyinyi mumeona msichana na bo. Msichana analia. Ajui hata analia nini? Pumbafu.
Kama hii hatuwezi kubali. That's why nakukosoa. Is either tukupea fare urudi nyumbani, I myself nikupea fare urudi mali umetoka, ama director J akupeleke. Utapea director J shida. Sasa ungepigwa risasi hapo ungesema aje? Ungepigwa risasi hapo, ungepea tu director J shida. Director J peleka mtu nyumbani. I'm giving that lady 20, 24 hours to vacate that office. I don't care whether it is my office or Director Jay's office. Huyo msichana hawezi fanya kazi hapo. Mimi nakwambia kweli, hawezi fanya hapo. Only one day nimemuona tu today na amenibo zaidi ya mwisho. Nimemuona today na amenibo. Amenibo. Msichana amenibo. Msichana analia. Unajua hata mali anafaa kulia. Unalia kwa kazi. Unalia kwa kazi msichana wewe. Unapiga nduru kwa kazi. Mimi nilikuwa nadhani wewe ni client umeletwa hapo unalilia maybe bwana yako amekuacha. Kumbe wewe ni mfanyakazi na unalia kama ng'ombe. Unalia kama punda ile Balak aliongea na Balak. Balak. Punda aliongea na Balak kama aliwekwa mzigo mingi. Punda aliongea na Balak alijua punda anasema nini. Wewe una hema hema kama mtu ambaye ako na kwesi yako. Uko na kwesi yako. Unalia. Unalia nini? Msichana umenibo. Umenibo. Eh? Kusaidia tu mtu kushika mguu ya mtu. Unalia hivyo hata kufunga mtu na kamba imekushinda. Eh, leta kamba. Oh. Tunakuja. Shit, pumbafu. Hiyo must stop. Director J, tunapea huyu msichana fare arudi nyumbani.